Naam, habari yako ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo, na kama ilivyo ada, leo nimekusogezea ripoti ya kimichezo ambayo imetokea nchini Tanzania na moja kwa moja na kita kambi kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao wamecheza mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya Namungo, dakika 90 zikikamilika kwa Simba na Namungo kutoka bao 1-1, hivyo kuifanya Simba kuendelea kupitia wakati mgumu kuelekea safari yao ya kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara 2023 2024. Kutoka kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally amewataka mashabiki wa Simba kuendelea kuwa watulivu kwa kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia tokea wapoteze mechi dhidi ya Young Africans kwa bao 5-1, na hii leo matokeo tena yamekuwa bado sio ya kuridhisha. Wachezaji na wao pia inaonekana ipo shida kwenye vichwa vyao, yani bado hawajakaa sawa kisaikolojia. Kwa hiyo Ahmed Ally ameendelea kuwaomba mashabiki wa Simba kuendelea kuwa watulivu na watambue kwamba kila kitu kitaenda sawa na ni suala la kusubiri muda kidogo. Nikwambie tu kwamba Simba Sports kitendo cha wao kutoka bao 1-1 na Namungo kimeendelea kuwaweka kwenye nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kwa sababu kinara hivi sasa ni Young Africans ambaye ana pointi 24 akiwa na mabao akiwa na bao 21. Of course that is goal difference. Lakini vile vile Azam ana pointi 19, goal difference ni 10. Simba Sports ana pointi 19, goal difference 7. Kwa hiyo bado unaona kwamba Simba anayo shughuli ya ziada ya kufanya kuelekea safari ya kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini mwisho wa siku ni kwamba ligi imefika raundi ya 9, kwa hiyo bado wanaweza wakafanya vizuri kwa mechi zijazo kama watakuwa wamejipanga zaidi na zaidi. Asante.